Naitwa Majidi Twa Matola. Huyu alofariki ni shemeji yangu ambaye alikuwa anaitwa Alfani Kiswabi.
Alfani Kiswabi.
Alfani Kiswabi. Tukio lilitokea jana katika mechi ya Lipuli na Simba kwenye majira ya saa 12 kasoro. Marehemu alipata mshtuko wa ghafla na hivyo akaanguka pale uwanjani. Baada ya hapo waliweza kumpatia msaada kumfikisha pale hospitali ya government na madaktari walijaribu kumshughulikia bila mafanikio, na baada ya kama nusu saa toka kufikishwa hospitali marehemu aliaga dunia. Kwa hiyo taratibu za mazishi zitafanyika kesho, japo hatujajua ni muda gani utakuwa, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zake kutoka Mwanza na Shinyanga na kutoka Tanga na Dar es Salaam tunawasubiri kwa ajili ya kuja kuungana pamoja kwa ajili ya kupanga programu za mazishi. Kwa hiyo tunashukuru wananchi mbalimbali, wapenzi wa klabu ya Lipuli na wanachama kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupatia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamhifadhi ndugu yetu Alfani Kiswabi.
Alfani Kiswabi nasikia alikuwa ni shabiki wa kutupwa. Hebu unaweza kidogo, alikuwa anakaa mtaa gani na msiba uko sehemu gani?
Alfani Kiswabi kwa kweli alikuwa ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Lipuli na alikuwa akiishi Mlandege, lakini kwa sasa alikuwa anaishi mtaa wa Azizi, ndipo alipojengea makazi yake kule, lakini msiba uko hapa maeneo ya Mlandege kwa mzee Matola.
Kuna mahusiano yote na yule kocha wa Lipuli msaidizi Matola au ni majina tu?
Matola ni ukoo mmoja, tunatoka sehemu moja.
Okay.
Kwa hiyo tuko pamoja, tunashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi la kuhifadhi ndugu yetu Alfani Kiswabi.
Vipi, mmepata ushirikiano wote kutoka kwenye klabu ya Lipuli?
Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana, viongozi mbalimbali wa kamati tendaji walikuwepo hapa, tumeshirikiana pamoja toka asubuhi mpaka sasa hivi tuko nao hapa, lakini pia vile vile makocha wote wa Lipuli akiwepo Selemani Matola na Amri Saidi, wote tulikuwa nao hapa pamoja. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano wao mkubwa ambao umeonyesha na mpaka sasa hivi tuko nao pamoja, na kwa kweli tunashukuru sana.
Asante na.